Yes, karibu sana kwenye exclusive interview na mrembo Habiba Chorange, na of course hamjamuona siku nyingi sana. Amekuwa akizungumza na akitamba sana na tamba sana ubibie. Yani ukikutana na clip zake mtandaoni utasema sasa hey, mtaa umeingiliwa. Habiba yeye ni maarufu sana kwenye masuala ya kuchamba, lakini ni mwigizaji wa filamu. Watu wanafahamu sana na wanafuatilia filamu zake, wanajua umahiri wake huko. Mimi nimemvuta sana lakini leo nimempata hapa makao makuu ya 7 Media. Tunapiga story nyingi sana kuhusiana na maisha yake, anayo mengi sana ya kuzungumza na Watanzania. Kuna watu ambao waliniuliza sana, hivi kweli huyo Habiba ni mamake mdogo na Diamond au ni anatupanga mtandaoni? Kwa sababu pia hadi kusikia Mama Dangote akizungumzia, hatujasikia labda Diamond akizungumza au labda Romy Jons akizungumza. Je, kuna siri gani hapa? Habiba, mambo vipi?
Mambo poa, niko poa kabisa.
Uko vizuri? Yaani nikisikia sauti yako tu nasema mambo si ndo haya.
Hey, sauti ya nne.
Chapata.
Hatari.
Umebarikiwa bwana.
Namshukuru Mungu kwa kweli.
Kipaji chako cha uigizaji ni vitu ambavyo watu wanajivunia kukuona navyo, uwezo wako wa kuigiza pia mimi napendezwa nao. Sijajua wewe ambavyo unapokea hizo comment kutoka kwa watu.
Mie na kwanza mimi mwenyewe napenda kujisifia, najikubali. Kwa hiyo mtu yote anaopenda kujisifia, akisifiwa lazima asikie raha zaidi. Kwa hiyo comment ambazo nazoambiwaga umefanya vizuri, wewe ni mrembo, huwa na enjoy. Na ndio maana mimi napendaga kujiita mimi ni mrembo kwa sababu niangalie, chunguza interview zangu nyingi. Mimi ni mwanamke ambaye najikubali nilivyo. Kuna wanawake wengine au wasanii wengine hawezi kufanya interview bila kufanya makeup. Si umeelewa? Mtu akiambia kuna interview sehemu lazima afanye makeup, aende akatafute nguo yake ya sikukuu, hata kama hana azime, ndo afanye interview. Jamani, wakati mwingine unatakiwa uonyeshe uhalisia wako. Kwani usijiamini? Ina maana huwezi kuishi bila makeup. Kwa hiyo mimi ni mwanamke mzuri, watu wakinisifia na enjoy zaidi.
Na ulivyokuwa na rangi yako nyeusi, mashallah.
Rangi adimu. Mtoto laini.
African beauty.
Hatari.
Kuna mtu anasema ni cheko Habiba waga analitengenezaga. Linatokaga wapi hilo cheko?
Linatoka tu, si kipaji. Si tumetoka kwenye familia za vipaji bwana.
Kuna mtu anajiuliza hivi ni kweli Habiba huyu malkia mweusi ni mama yake mdogo na DIAMONDPLATNUMZ au ni maneno maneno yake tu anaamua kunogesha mitandao?
Jamani, mimi niwaambie tu watazamaji, unajua Watanzania sisi tunatakiwa tukasome, tuwe na elimu. Kuna vitu unaweza ukavizungumza mtu akavichukuliaje sijui. Watu wanahisi kwamba mimi kusema mama yake mdogo Diamond kwamba nataka kiki, nataka kwenda mjini. Tuongee tu kiuhalisia. Mimi mpaka hapa nilipo mimi ni star. Kwenye matamthilia watu wananiona. Hivi kama kweli ningekuwa nataka kutafuta kiki kupitia DIAMONDPLATNUMZ, kwa nini nisijitangaze huko kote? Nikajitangaze leo. Kwa hiyo mimi ni mama yake mdogo Diamond. Mnataka mama yake, amtaki mimi ni mama yake. Na sijasema mimi mama yake mdogo Diamond kwamba labda nataka kiki. Hapana.
Watu waelewe hilo.
Watu mnatakiwa muelewe kwa sababu mimi mwenyewe ni star. Star mkubwa tu. Watu wengi wananifahamu. Si umeelewa?
Upo kwenye ulimwengu wako kabisa.
Nipo kwenye ulimwengu wangu, dunia yangu na kijiji changu mimi. Nimekamata watu kwenye series zinazoruka, Habiba sipoonekana watu wanavurugwa, comment nyingi, mbona hatumuoni? Kwa hiyo mimi mwenyewe ni star. Lakini watu wanasema kwa nini sasa hivi? Hivi hata huko zamani mimi ningekuja kuambia watu kwamba mimi Diamond ni mwanangu, kuna mtu angenielewa?
Usingekuelewa Tanzania tena.
Wasingenielewa. Lakini nimeamua kuintroduce kipindi hichi kwa sababu tena hapo watu wanielewe vizuri. Hapa Bongo watu wanapenda kuchukuliana poa. Unajua kuna watu wanahisi kama mimi nimevamia huu mji. Kuna watu wananiona mimi ni wakuja. Kuna mwingine anauliza hivi Habiba wewe Mzaramo, Mmakonde, Mnyakyusa au mnani? Mimi ni Mmanyema. Kwa hiyo kuna watu wanahisi kama mimi nimevamia vamia tu. Ni kwamba mimi na kwetu na familia yangu na historia yangu mimi. Sasa ili watu wanijue, nimeona nijitangaze rasmi kwa sababu watu wanadharau sana. Kuna watu wengi tunakutana nao kazini kwetu huko. Unakuta mtu anakudharau, anakuchukulia poa. Umeona? Kuna mtu mwingine anakudharau, ukiangalia unaona, ah, mbona huyu anafanya kazi kwa ndugu yangu? Mbona huyu ni chawa wa ndugu yangu? Si unanielewa? Hapa juzi kati tulikuwa na msiba wa kaka yetu, kuna watu walikuja wakanikuta mimi pale. Kwa sababu ule msiba tuliposti kwenye magrupu. Mimi niliposti, Dasha akaposti. Watu wakawa wanaona mbona location ya msiba ni inalenga sehemu moja. Kuna watu wanafika pale wanakuta na mimi nimefiwa na kaka yangu. Watu wanasema, Habiba, kumbe huyo kaka yako. Mbona hujasema? Nikamwambia mimi na familia. Kwa hiyo nimeamua kutambulisha rasmi familia yangu, watu wanijue mimi ni nani.
Mtoto wa nani? Familia yangu iko wapi? Historia yangu ipoje? Sijui unanielewa? Ili tuheshimiane. Kuna watu, mi unajua kwenye tamthilia ikitokea mimi nimeonekana, mimi na vibe langu na nyota yangu. Sio unanielewa? Mpaka saizi kwenye series zote ninazocheza, sijai kucheza main character. Mimi nashirikishwa kwenye wengine kibao, lakini na bamba. Nyota iko hivyo. Kwa mtu anasema, watu wa Kigoma wachawi, huyu mtoto mchawi. Sio uchawi. Kuna watu wana historia. Mimi na historia ya kuwa maarufu. Yaani kwenye familia yangu, umamani, ubabani, tuna asili ya kuwa maarufu. Sisi ni machifu, sisi ni viongozi. Hiyo ndo ya kwetu sisi. Kwa hiyo ndo maana ukiniona niko hivi, ukiona hichi kipaji nilicho nacho sijakopi kwa mtu. Hichi ni kitu ambacho kiko katika asili ya damu yetu. Sasa ili watu wajue kwamba mimi sikopi na kupesti, wajue historia yangu, mimi ni nani, wanijue vizuri.
Wakujue wewe vizuri.
Kwa hiyo mimi wanaosema natafuta kiki kwa kusema Diamond ni mtoto wangu, tena washike adabu yao. Kuna mtu eti ana comment, kwani Zuchu yeye anasemaje? Yaani Zuchu akasirika mimi kwa mamake Diamond?
Wakati yule ni mkwe wako.
Hapo kuna mkwe sasa. Yule ni mfanyakazi wa mwanangu. Yaani yule anafanya kazi chini ya kampuni ya mwanangu. Sijui unanielewa?
Biba jamani ya Biba.
Alafu sio kwa Diamond tu, yaani hata kwa dadangu Asha Baraka kuna watu wengi wako chini yake. Kuna watu wanaishi mjini kupitia Asha Baraka, kuna watu wanaishi mjini kupitia Diamond, sijui unanielewa? Kuna watu wanaishi kupitia Zamaradi. Ile ni familia yangu. Lakini mimi napenda kuishi maisha ya kawaida. Sikutaka ile kujinyanyua, kujionyesha mimi ni nani. Sasa tunapokutana makazini au mtaani, mtu anakuchukulia kama wewe ni wale watu ambao walitoka vijijini wakakimbilia Dar es Salaam. Nikasema niwaambie watu mimi ni nani, natoka katika familia gani, ili tuheshimiane. Mtu akiingia kwenye 18 zangu ajue mimi ni mtoto wa nani, asinichukulie poa.
Asikuchukulie chukulie poa.
Kwa hiyo mimi naitwa Maridhia Ramadhani Baraka Msilwa Malongo.
Umesikia wa Tanzania?
Hilo ndo jina langu halisi. Ni binti wa mwisho wa mzee Ramadhani Baraka. Asha anaitwa Asha Ramadhani Baraka Msilwa Malongo. Kama mimi ningekuwa na mimi sitafuti kiki kwa Mondi. Unajua sisi tunamiliki bendi ya Twanga Pepeta. Ile ni bendi ya dada yangu. Mwanzoni alikuwa ameisimamia kaka yangu. Sasa hivi dada yangu ndo ameishikilia ile bendi. Sasa dada yangu yuko busy na Simba. Unajua yule ni kiongozi wa Simba, yuko busy, ana majukumu mengi.
Jumbe.
Sasa kuna kuelekea, manake unajua vyeo lazima mpeane. Hivi tuchukulie leo Dasha akisema nataka kupumzika, unafikiri ni nani atakuja kuisimamia ile bendi? Lazima nisimame mimi, Malkia Mweusi.
Malkia mweusi.
Kwa hiyo sisi bendi ya Twanga Pepeta ni bendi yetu sisi. Kuanzia leo watazamaji mjue ile bendi ya Twanga Pepeta ile ya Asha Baraka ni bendi yetu sisi.
Wasishtuke siku na wewe ukienda kusimama kama CEO.
Wasishtuke, na tuko mbioni. Muda si mrefu mtaona anatangazwa Habiba Cholage au mkurugenzi wa bendi ya Twanga Pepeta
Kubwa sana hiyo.
kubwa. Kwa hiyo watu wanatakiwa wanijue mimi ni nani. Sio, umenielewa? Tukija kwa Diamond, Diamond ni mwanangu kwa sababu mamake Diamond na mama yetu ni mkubwa na mdogo. Yaani watoto wa mdogo na wa mkubwa. Sasa Diamond sio mwanangu hapa?
Mtoto wako kabisa wewe.
Au kuna interview mimi nilisema nimemzaa Diamond? Sio kwamba nimeenda leba nikajikamua nikamzaa. Ni mtoto wa dada yangu. Kwa hiyo mimi ni Odo, mama mdogo. Wa Simba kabisa, fundi.
Akikura anasema Odo Habiba.
Odo Habiba Cholage. Sio, unanielewa?
Nakuelewa?
Kwa hiyo sio kwamba natafuta kiki. Kingine hata tukija kwa Zamaradi Tetema. Zamaradi mimi ni wifi yangu kwa sababu kaka yake Zamaradi ndio alikuwa mume wa dadangu wa Asha Baraka na tumebahatika kupata mtoto. Kwa hiyo Zamaradi mimi nje ya kuwa bosi wangu, Zamaradi ni wifi yangu. Manake tukikaa kwenye vikao vya familia utamuona Mama Dangote, utamuona Zamaradi, utamuona Asha Baraka, utamuona Habiba Cholage. Hiyo ndo familia yangu mimi.
Matajiri watupu.
Yaani sisi ni washua, hatuna mbambamba. Sio, unanielewa? Ninavyoishi maisha uswahilini, watu wanahisi kama mimi ni mtoto ambaye nimelelewa uswahilini. Mimi nimelelewa mboga saba. Baba yangu alikuwa dokta mkuu.
Mimi na kaka zangu wamesomea nje, wanaishi nje. Sio, unanielewa?
Kia mweusi.
Malkia mweusi, mimi ni mtoto ambaye nimelelewa mazingira fulani. Lakini hii ni staili yangu ambayo nimeamua kuishi. Kwa hiyo wakati ndo huu, nilisema huu mwaka kabla hujapinduka, watu watakiwa wanijue ni nani ili waniheshimu.
Watakujua.
Tusichukuliane poa. Kuna watu ni machawa tu sehemu fulani, alafu mtu akikuona anakuona, ah, huyu vipi? Huyu sikatoka kwa Ubusu tu Kigoma. Huyu nani? Dar es Salaam anaijua. Jamani, mji wetu upo Kinondoni Mkwajuni. Pale ndo nyumbani kwetu. Pia Kigoma tuna mji wetu. Sisi ni Wamanyema OG. Nikizungumzia Diamond anaenda ubibini kwake, anaenda umamani kwake, manake anakuja nyumbani kwetu sisi. Sijui kama unanielewa, ila mimi ni mtu ambaye naangaliaga. Yaani kuna watu nawachola tu, yaani kuna watu wanajipa misifa ambayo sio ya kwao.
Unaweka kwenye rada zako.
Kwa nawazumu nikasema subiri niwaonyeshe kwamba mnijue mimi ni nani. Sasa na ukitaka kujua familia yangu ikoje, yaani mtu aingie kwenye 18 zangu aniguse, anichokoze,
Tibue.
anitibue, ndo atajua familia Mzee Baraka ikoje. Hapo ndo ataenda kuona mashetani ya Asha Baraka yakoje.
Atamjua Mama Dangote yukoje.
Hapo ndo atamjua Mama Dangote yakoje. Yaani kama watu waamini na waendelea kubisha, wamtafute Nasibu wamuulize.
Nitamuuliza Diamond kuhusiana na ile Habiba.
We mfuate Diamond muulize Asha Baraka ni nani yako. Kama ataamua kutukataa mama zake sawa, laana itakuwa inamtafuna sasa.
Aseme.
Maana yake wewe uende ukamkate mama yako kweli?
Sio tabia zake bwana Diamond.
Kwa hiyo mimi ni mwanangu.